Mfanyabiashara Abubakar Joho hii leo amefika mahakamani kutoa ushahidi wake kuhusu ulanguzi wa dawa za kulevya, akimlaumu mfanyabiashara mwingine kwa kueneza tuhuma hizo kwa sababu ya tofauti za kibiashara. Joho alikana madai hayo akimtaka mshtakiwa aliyefikishwa kizimbani kuthibitisha tuhuma hizo na hata kutaka mahakama Mombasa kumchukulia hatua kali za kisheria. Mfanyabiashara huyo akiwa mbele ya hakimu mkazi David Odhiambo alisema kuwa ni njama imekuwa ikiendelea kumharibia jina yeye na familia yake, akiwemo waziri wa madini Hassan Joho.
Nilisema kuhusu mihadarati, mwizi wa mashamba, kusaidia ndugu yangu kuiba katika kaunti ya Mombasa 40 billion.
Yako ambaye ni nani?
Alikuwa gavana wa Mombasa, anaitwa Hassan Joho.
Jina lake?
Baada ya kufanya uchunguzi, nikajua barua imetoka kwa kampuni yaitwa Grain Bulk, ambao ni competitor wangu kwa biashara na niharibia sifa kwa biashara yangu. So mimi niumiza na familia yangu na watoto wangu.
Na watoto wako wamechukulia vipi?
Mtoto wangu aliniambia, "Daddy, sisi tunakula halal." Nikamwambia, "Yes, tunakula halal." Asema, "Kwa nini watu wanaandika kwa mtandao?" Nikamwambia hiyo ni opinion yao, lakini mimi nakula halal na wewe.
It connects witnesses, because I've asked her, she says she has two witnesses, and she'll be asking for an adjournment to call other witnesses. I hope those documents will not be referred to by that witness, because I've not even showed them to my client. So, but as regards, probably as we proceed, if I have an objection, I will raise it with the court. As at now, I am ready, yes.